Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku njema leo, na leo ni siku ya sita ya maombi yetu ya kufunga na kuomba kupandishwa viwango vingine. Leo unahitaji kupokea neema ya upendo, neema ya upendo, kwa sababu upendo ni funguo ya kupandishwa viwango vingine. Ili Mungu akupandishe viwango vingine, akuinue kihuduma, kimaisha, lazima anahitaji upate kupanda viwango vingine vya upendo. Kupandishwa viwango vingine haitegemei tu karama, juhudi au maarifa, bali moyo wa upendo, kwa sababu upendo ni lugha ya Mungu na yeyote anayetembea ndani yake anavutia uwepo wa Mungu na neema ya kupandishwa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, maandiko yanasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Ulikuwa na huduma, una huduma, unahitaji kupandishwa katika viwango vingine. Kimaisha, una kazi, ni mfanyabiashara, unahitaji kupandishwa viwango vingine. Mungu anachokihitaji ili utembee na yeye, ili utembee naye na utembee na uwepo wake katika kila jambo, ni nguvu ya upendo. Utambue nguvu ya upendo kama funguo ya kupandishwa viwango vipya. Na leo inabidi uombe neema ya upendo. Huwezi kutembea na nguvu bila kutembea katika upendo, kwa sababu jambo la kwanza, upendo unafungua milango ya neema na upendeleo. Unaweza ukawa na kipawa kikubwa lakini ukakosa upendeleo. Unaweza ukawa unaona ndani yako na kipawa kikubwa lakini ukashangaa, mbona kipawa hiki ni kama hakifanyi kazi sawa sawa ninavyokiona. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa upendo. Mbona upokei baraka sawa sawa na unavyoona kupokea baraka? Upendo, upendo, upendo ni jambo la muhimu sana. Utambue kwamba upendo ni silaha, upendo ni funguo ya kukupandisha na kuzivuta baraka za Bwana. Upendo unafanya kile unachofanya kipokeleke mbele za Mungu na wanadamu. Watu wengi wanakwama si kwa kukosa uwezo, bali kwa kukosa upendo. Watu wengi wamekwama katika sehemu moja. Watu wengi hawajaenda mbele zaidi, hawapigi hatua zaidi kwa sababu ya kukosa upendo. Mithali sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Upendo unapelekea upate kibali, na kibali utakachokipokea na unachokipokea kinakuwezesha uende kiwango kingine bila hata kutumia nguvu. Kwa hiyo kupandishwa kwako kunaweza kufungwa au kufunguliwa na namna unavyowatendea watu. Yesu mwenyewe aliutoa uhai wake, kwanza alitupenda sisi, na hakuona kuwa sawa na Mungu, hakuona kuwa sawa na kitu chochote.
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu alidhihirika katika umbile la mwanadamu, alijinyenyekesha na kunyenyekea mpaka kufa, na hivyo Mungu akamwinua, akamkirimia jina lipitalo majina yote, akamwinua. Kukupandishwa viwango vingine, unahitaji ujue kwamba nguvu ya upendo ndani mwako ni ya muhimu sana, kwa sababu Mungu ni pendo, naye apenda watu. Kwa hiyo udhihirisho kwamba Mungu yuko na wewe katika kila jambo, Mungu anahitaji kukuinua. Udhihirisho ni kuwa ndani mwako utaanza kuona nguvu ya upendo isiyokuwa ya kawaida. Ndani mwako utaanza kuona ukipenda na moto wa upendo unatoka ukiwa sio wa kawaida. Upendo unavunja mipaka ya kiroho. Kuna wakati haustahili kupokea hicho ulicho nacho. Kuna wakati haustahili kupandishwa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa matendo. Lakini upendo unafuta makosa ambayo yangezuia kupandishwa kwako. Upendo unalinda hatima yako dhidi ya hukumu kali. Upendo unafungua rehema ambayo inakupeleka mbele. Yamkini kuna vizuizi, yamkini kuna makosa, lakini ukiwa na nguvu ya rehema kwa wengine, vivyo hivyo Bwana ataachilia rehema kwa ajili yako, ataachilia upendeleo kwa ajili yako, ataachilia kuinuliwa, nguvu ya kukuinua katika maisha yako. Na upendo ni amri kuu yenye matokeo makubwa sana. Tunaona Yesu Kristo anawasihi na anatusihi kuwa tumpende Bwana Mungu wetu kwa akili zetu zote, kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote. Hiyo ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili ni kuwa tuwapende jirani zetu kama nafsi zetu. Kitabu cha Mathayo 22:37-40. Hizi ni amri ambazo zimebeba Torati yote na manabii. Hizi ni amri ambazo ndani yake kuna baraka zote. Amri kuu ni upendo. Kwa ukishika amri hizo, ukiishi maisha ya upendo, upendo ikaa ndani mwako, unajiweka kwenye mstari wa kupandishwa kiroho na hata kimaisha. Kwa hiyo jitahidi kupenda hata usipotendewa vizuri. Jitahidi na uone kufurahia mafanikio ya wengine. Usiwe na kinyongo wala chuki. Toa bila kutegemea kurudishiwa. Mungu anaiona juhudi yako na Mungu anakuona katika kila jambo unalolifanya. Moyo wako uandaliwe upya katika siku njema ya leo. Mungu hawezi kumkabidhi mtu kiwango kikubwa bila kuhakikisha moyo wake una upendo, kwa sababu viwango vikubwa vinahitaji moyo mkubwa. Ninakuombea Mungu akujaze roho ya upendo wa kweli katika siku njema ya leo. Ninakuombea roho ya chuki, roho ya wivu na roho ya kinyongo ndani yako ipate kushindwa na nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikanena utakaso katika maisha yako. Ninakuombea uone kupenda sawasawa na Bwana anavyokupenda wewe. Bwana akubariki na Bwana akuvushe. Upokee neema ya upendo katika maisha yako. Umtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa moyo